Nairobi unakaa sehemu gani?
Eastleigh.
Hmm?
Eastleigh.
Eastleigh. Umetoka lini Nairobi?
Nimetoka juzi.
Juzi. Umefika saa ngapi?
Saa 11 asubuhi.
Saa 11. Usafiri ulikuwa mzuri.
Eh.
Naona mnamfukuza rais wenu sasa. Naibu wa rais mnamtoa.
Ni watu wa huko ndo wanamfukuza.
Hmm?
Watu wa huko ndo wanamfukuza. Sio Tanzania tumenyamaza tu.
Kwenda kutafuta nini Nairobi?
Haya, mimi kufanya kazi.
Hmm. Ah, fanya kazi. Unafanya kazi gani?
Kazi za ndani kwa Wasomali.
Kwa Wasomali. Somali. Wengi Kenya, Somali.
Eh, wako wengi sana. Hata Tanzania wengi wako huko.
Mm. Wasomali lakini ni watu wazuri, hawana tabia za kunyanyasa watu kwa
Wanazo, kwa nini wasiwe nazo? Unajua hata wangu inabidi nimdanganye msiba hapa.
haya ndo ukachomoka.
Mm.
Ingekuwa sio msiba ungeendelea kukaa.
Ningeendelea kukaa hapo kwa sababu mi nafanya kazi nalala hapo hapo.
Lakini kwa sababu mtu unatafuta riziki yako, inabidi uwe mpole
Mm. Mm.
ili mambo mengine yaweze kwenda na ufanye kazi kwa uadilifu. Unajua ukifanya kazi kwa uadilifu inamfanya hata yule mwajiri wako anavutiwa na wewe.
Mm. Ni kweli. Hata sasa hivi nilikuwa hapo, amenipigia simu.
Amekupigia mtu mzuri basi.
Ni mtu mzuri sema, shida inakujaga yani kumruhusu mtu kuenda mahali ndio inakuwa ni ngumu.
Sasa mtu anaweza akawa anashindwa kukuruhusu kwa sababu ana shughuli fulani yani anakuhitajia, sio? Anakuhitajia.
Unaona saizi ameniambia nyumbani hakuna mtu, niko hospitali nataka niwahi kurudi. Lakini na mimi nimemwambia kilichonipeleka hapa na pia hawezi kuwa kukataa hawezi, amesema sawa.
Mm. Mm, mm.
Mm. Lakini ukimkuta kama mwingine anakufuta tu na kazi.
Mm. Mm, mm. Haya,